Mimi ndimi njia na kweli na uzima. Kristo anatualika tumjongee, Kristo anatualika tumpokee. Sisi ambao bado tu wasafiri hapa duniani, tutaupata wokovu wetu, tutaupata ulio uzima wa milele tukikubali kuunganika pamoja na Kristo. Naye hatukatalii nafasi hiyo. Anakuja na kukaa kwetu katika Ekaristi Takatifu, Kristo mzima katika maumbo ya mkate na divai. Hivi katika kuishiriki Ekaristi Takatifu, katika kumpokea Kristo katika Ekaristi Takatifu, tunaunganika naye huyu aliye uzima wetu, huyu aliye njia yetu. Na hivi sisi ambao tunayo imani hiyo, tunayo matumaini hayo katika Kristo, ni lazima kuwafanya wengine nao wamuone Kristo katika nafasi hiyo, aliye njia yao, awe uzima wao na kuwa katika ukweli wao, kiasi kwamba cha kutujengea wivu, kama vile Matatia katika somo la kwanza tulilolisikia, ambaye anaugua kwa uovu wa watu wake, anaugua na anaumia, na tunaambiwa hapa aliwaka na hasira pale alipomuona mtu katika jamaa yake akienda kutolea dhabihu kwa miungu mingine, ananyanyuka na kumuua. Tunayo dhabihu moja inayotufikisha kwa Mungu, inayotupatia ulio uzima, naye ndiye Kristo katika Ekaristi Takatifu. Hatuwezi tukajitenga naye na kusema tunao uzima ndani yetu, tunao wokovu ndani mwetu. Naye Kristo anatuita tumjongee, tumpokee ili tuupate ulio wokovu. Tunapoishiriki Ekaristi Takatifu, tumwombe Kristo atujalie nguvu ya kubaki tumeunganika naye, nguvu ya kubaki majasiri katika kuitetea iliyo imani yetu dhidi ya maovu yanayotokea, dhidi ya uasi unaotendeka, dhidi ya kila maafa ambayo yanatukia katika nchi yetu, katika taifa letu, katika jamii zetu. Na bado Kristo abaki anatawala, yeye aliye njia yetu, yeye aliye ukweli wetu, ili baada ya maisha ya hapa duniani tuupate ulio uzima.